Karibu tena, hii ni sehemu ya pili ya simulizi nzuri na kali ya Utata wa Bikra. Tunaendelea sehemu ya pili tulipoishia. Siku nakutana na Joel nilikuwa na mamdogo wangu, yani mdogo wake na mama. Joel akatusimamisha na kutusalimia. Walikuwa wanafahamiana na mamangu mdogo. Basi mi hapo nimepewa mkono najiuliza kwamba yule mkaka mzuri vile anatokea wapi? Wakati tumeachana naye uzalendo ukanishinda. Nikaona bora niazagaze tu kwa mamdogo. Mamdogo, huyo kijana ni wa wapi kwani? Nani Joel? Huyo si anakaa nyumba ya tatu tu kutoka pale kwetu. Kwani hujawahi kumuona? Mimi hata sijawahi. Aha, nimekumbuka. Huyu hakuwa anakaa sana nyumbani huyu. Ulipokuwa unakujaga yeye alikuwa kwenye shule za bweni mkoani huko. Oh, kumbe anasoma bado. Ah, ashamaliza yupo chuo. Oh, sawa. Ehe, vipi umempenda? Mamdogo, hebu jiheshimu basi. Ujue wewe ni mama kabisa. Mi mzungu mwaya sina noma. Halafu yule kijana anajiheshimu sana. Halafu ni genius hatari. Yaani ana akili balaa. Kama vipi tuunganishe ukoo mwanangu? Mamdogo, hivi una akili kweli wewe? Ah, unamtusi mama yako sasa. Ah, sawa. Sasa unaongea utumbo jamani. Tangu hapo basi nikawa namuwaza sana yule kijana. Sikukutana naye live, lakini nilikuwa namuona kwa mbali. Basi moyo wangu unashtuka sana. Kiukweli nilitokea kumpenda sana. Siku moja nipo zangu chumbani naongea video call na shoga yangu Fina, mara mamdogo akaingia akiwa na tabasamu balaa. Nikakata kwanza simu ya Fina. Fina, hebu subiri kwanza nitakucheki. Ehe, vipi tena mamdogo? Najua unampenda Joel. Mimi nikajua ni mambo ya msingi bwana. Hebu niache huko. Mimi nimekuambia lini na saa ngapi? Na kuonaga unavyomchunguliaga mkaka wa watu akiwa anapita. Ah, hiyo ina maana kwamba ndo nampenda bwana. Sasa nina habari njema. Zipi hizo? Kutoka kwa Joel. Mamdogo, mamdogo. Kama umetoka hapa alafu umeenda kumwambia yule kaka kwamba mimi nampenda, ole wako, tutakosana mamdogo. Ah, sijamwambia mimi bwana. Kwanza ukimtongoza mwanaume anakuwa anakulingia balaa. Kwa hiyo imekuwaje? Mimi nilikuwa napita, mara akaniita. Basi mi nikaenda, nikasema zali langu hili. Mara napewa ujumbe, oh, mwambie yule mwanao nimempenda. Nikamuuliza, wewe unamtumaje mama akamtongoze mwanae? Si ndo hapo sasa? Nilidakia, lakini kiukweli nilikuwa na furaha sana moyoni. Basi bwana, kijana akajimaliza. Eti oh, mimi tangu nimuone sijui silali, nikinywa maji natapika, yani chakula hakipiti. Nikamwambia, we babu we, hebu subiri kwanza. Umempenda mwanangu sio? Ndio nataka kumchezea au? Oh, mi yule namuoa kabisa nikimaliza chuo. Nikamuuliza tena, unampenda kweli au umemtamani? Usikute umemtamani nyashi yake tu mwanangu. Maana mwanangu amebarikiwa. Jamani mamdogo, nini sasa? Ndani sasa kumtesa kijana watu na maswali yote hayo? Ah, lazima nijue lengo lake. Siwezi kumpa mwanangu mimi ya mchakazi amwache. Kwa hiyo sasa ikawaje? Ikawaje nini tena? Kijana anakutaka yule, amekupenda mtoto wa watu, ushamchanganya na nyashi lako hilo. Mamdogo bwana. Tangu hapo nikawa namuwaza sana yule kijana jamani. Maongezi na mamangu mdogo yaliisha huku nikiwa na furaha sana moyoni. Basi mamdogo akasema kwamba atapanga siku ili anikutanishe na Joel tuyajenge tukiwa wawili. Kweli siku moja ilikuwa weekend. Mamdogo akaniambia tutoke. Nikachukuliwa hadi Tanga Beach. Huko nikaenda kukutana na Joel. Mamdogo akanikabidhi kwa kijana yule, kisha yeye akaondoka zake kwenda kuonana na baba mdogo huko. Joel alikuwa mstaarabu sana. Yaani kadri unavyokaa naye, jinsi anavyoongea ndivyo nilivyozidi kumpenda. Tuliongea mengi sana. Akaniambia ana malengo na mahusiano yetu, hataki kabisa yaishie hewani.
Nilimpenda Joel na kiukweli kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nilijisikia kumkabidhi yeye usichana wangu. Yaani hata siku ile angesema tu anipeleke loji, bwana we, angenikula kabisa, nisingejuta kabisa usichana wangu kama ungeondolewa na Joel. Lakini kijana wala hakuonyesha kuwa na haraka na jambo hilo. Giza lilipoanza kutawala uso wa nchi, akanichukua na kunirudisha nyumbani. Yaani nikawaza, angekuwa kijana wa hovyo, awe, asingeniacha salama. Basi sasa ile ya kuonyesha kwamba hana haraka na tendo ndio ilinifanya kwamba nimpende zaidi. Joel aliishi kwenye maneno yake aliyoyasema. Alisema kwamba anataka mahusiano yetu yenye malengo na sio mahusiano kwa ajili ya seksi. Mamdogo alirudi baadaye akiwa amechoka balaa. Akafikia kulala tu, yani nikajua tu kwamba huyu atakuwa amepewa mechi. Tena hiyo mechi itakuwa kali sana. Na ndio naona imemchokesha. Mamdogo, naona mambo si mabaya. Hebu niache nilale bwana we. Chezea ba mdogo wewe. Ndio amekukunja hivyo? Eva, mimi ni mama yako unajua eh? Unanivunjia heshima. Mamdogo jamani. Ba mdogo ni mtu wa maana kabisa yani. Shenzi. Siku zilienda, wiki zikakatika, huku mahusiano yangu na Joel yakizidi kuchanua. Kijana alinipenda mpaka nikajikuta sitamani tena kurudi Dar es Salaam. Zawadi za hapa na pale, mitoko na kadhalika. Nilimpenda sana mpaka nikamjuza shoga yangu, alinishangaa sana. Eva, wewe kweli umependa wewe? Fina, I really love this man, I say. Wacha we. Hadi unaongea kizungu? Awe, kweli unampenda shoga yangu. Hebu nitumie picha yake kwanza, nione kwanza huyo ambaye ameugusa moyo wa BFF wangu. Aliomba nikamtumia, akarudisha majibu. Shoga, yuko vizuri sana ndugu yangu. Sasa ana maokoto? Ah bwana we, mimi sijali. Kwanza bado anasoma chuo. Haya, kwa hiyo ndo utampa bikira yako? Unajuaje ndugu yangu kama nishampa? Wacha we. Toka huko, bado hata sijampa ndugu yangu. Kwanza hata hana tamaa ya ngono huyu. Au adindi. Fina Fina. Basi msalimie Shemshem bwana. Wewe mbona hunipi nimsalimie Shemshem wa Kenya? Ndugu yangu huku kumenoga. Subiri nitakupa story shoga yangu. Nagombaniwa mwenzio. Wacha we. Wait, narudi. Nakumbuka siku moja nilichati na Joel, akasema amenimisi sana, niende kwao. Nikamuuliza kwamba yupo na nani? Akanijibu kwamba yuko peke yake. Basi hata sikubisha mtoto wa kike. Kwanza huo ubavu wa kubishana ninao sasa. Basi nilijiandaa. Kuna marashi nikipulizia tu na mamdogo anajua kwamba anaenda kuonana na Joel. Maana yule ndo alikuwa kiboko yangu. Basi atajigunisha hapo kama vile sio yeye aliyeniunganisha na mtoto wa mama mkwe. Kwa Joel hiyo? Kwako. Mpuzi kweli wewe. Nilitoka zangu njinga njinga mpaka nyumbani kwa kina Joel. Kweli nikamkuta kijana wa watu yupo mwenyewe nyumbani. Akanichukua mpaka chumbani kwake. Mimi nilijua siku ile naenda kuliwa, maana nilikuwa tayari kwa hilo. Tulipiga story sana huku najiuliza kwamba ananishika saa ngapi. Basi nikawa najisogeza sogeza taratibu mpaka tukagusana. Ukaribu ule haukutuacha salama. Kijana akanitazama tazama, stori za hapa na pale zikakata ghafla. Lipsi zetu ziligusana na tukaanza kudendeka. Kijana akanivutia kwake zaidi. Mara akanilaza kitandani na kuanza kunionyesha ujuzi wake mdogo wa kitanga. Kijana akaanza kunichambua kama mchele wenye uchafu mwingi. Shingo yangu ikaguswa na ncha ya ulimi wake. Aisee, nikahisi joto linapanda hatari. Kumbuka hapo sikuwa nimewahi kuguswa na mwanaume. Joeli ndo alikuwa wa kwanza. Basi nilihisi joto linapanda, vinyweleo vikasimama. Nikafunikwa na hisia za ajabu sana. Eva, nakupenda. Hata sikujibu mimi. Nilikuwa tu nasubiri hukumu yangu tu. Nikavuliwa nguo zote na kubaki mtupu kabisa. Joeli akaendelea kunilegeza na utundu wake. Mara anilambe tako, Mara anikwaruze na kucha zake, mara nikwaruze na ulimi wake, mara acheze kitovu changu, mara yani ikawa burudani tu. Joe, mi nimelegea baba. Unajisikiaje baby? Nawashwa. Wapi? Pote. Na kukuna mpenzi wangu, muda sio mrefu na kukuna, sawa eh? Haya mpenzi. Joeli alikuwa mtundu jamani, yule kaka. Wakati ameniweka sawa, mi nikajua anataka kunizamishia na ndo kupasua ngome yangu. Kumbe kijana wala hakuwa na lengo hilo. Nikashangaa naguswa na ulimi wa moto. Nyie, hayo mambo acheni tu. Nilitaka kupiga kelele, yani akaniziba mdomo. Shh. Nasikia raha Jo. Kweli? Kweli babangu. Au niache? Endelea baba, endelea tu. Mpaka hapo sikuwa na ujanja tena Mnyakyusa mimi. Nilitekwa na kijana wa Kitanga. Nilikuwa tayari kuupoteza usichana wangu kwake, wala sikuwa na mjuto kwa Joeli. Kumbe muda wote huo kijana alikuwa hajajua kwamba hii kitu haijawahi kutumika kabisa. Basi akashika ile anataka kuweka kidole kuitafuta jispoti yangu, mimi nilishtuka na yeye pia akashtuka, akaacha kwanza, akanitazama. Mimi muda huo naona aibu, nimefunika macho yangu. Eva, abe, wewe ni bikra? Ndiyo, sijawahi. Wow. Joeli alinitazama kwa muda huku anatabasamu. Ni kama alikuwa haamini kwamba shepu langu na uzuri wangu wote ni yeye ndo mwanaume wangu wa kwanza kunigusa. Hatujakaa sawa tukasikia geti linafunguliwa. Oh, va, va, va faster. Joel, uko serious? Nani sasa Eva? Unaniacha hivi? Next time Eva. Tayari kitumbua kishaingia mchanga hapa. Familia yake ilikuwa imerudi. Basi nikainuka kinyonge, muda huo nina hamu sana na tendo. Sikuwa na jinsi, maana mkunaji mwenyewe kashasema nivae. Nilivaa kinyonge kisha akanitoa kwa kutumia mlango wa nyuma. Eva, next time rafiki yangu tutafanya sawa mami? Sawa Joel. Nikuombe kitu? Niambie mpenzi wangu. Nakuomba sana, usimpe mtu mwingine hiyo zawadi. Simpi mtu baba. Okay, why home? Sawa baba, nitakumisi mimi. Nitakumisi pia. Nilizipiga hatua zangu huku na tabasamu. Maana kiukweli wakati anapitisha ulimi nilivunja dafu. Sasa ule utamu wa kuvunja dafu ndio ulikuwa unanifanya nitabasamu tu. Moyoni nilikuwa na walaumu sana ndugu zake kwa kuwahi kurudi. Ningekuwa na mamlaka ningewarudisha huko walipokuwa hadi Joeli amalize kunikula kwanza. Pole shoga yangu, alisema mama mdogo akijua kwamba nimeliwa na Joel, maana macho yalikuwa mekundu hatari. Mama mdogo, hebu niache bwana. We mbona uniachagi? Bwana we, mimi sijaliwa. Nyo. Cheki mimacho hiyo maskini. Umelizwa hatari. Hivi wewe si ni mama kabisa? Jiheshimu basi hata kidogo. Wewe unavyonitaniaga mama yako. Eti oh, umewekwa hivi, mara oh, umekunjwa hivi. Sasa hivi unalala hapa? Ah, mimi sijawekwa bwana. Umewekwa. Bisha sasa kama ulimsaidia. Hata macho yako hayo yanaonyesha kwamba umewekwa. Ningewekwa ningekuja hapa nachechemea. Unamaanisha we ni bikra? Pigia mstari. We mwana we, acha uongo basi. Sikushikii panga mimi hadi ukubali. Makubwa. Kwani huko dawa wanaume wamezubaa sana eh? Haoni hata hilo tako ndugu yangu achangamke. Ah, achana tako langu bwana mamdogo. Tako lako ni letu. Hauna akili kweli mama wewe. Ilikuwa nafasi ya dhahabu ambayo hakuipata tena. Joeli akafanya maandalizi ya chuo. Siku ambayo tumepanga kukutana kuagana ndio usiku huo huo baba yao akamwamsha usiku kwamba wanasafiri kwenda Dodoma. Joeli akanitumia message kwamba wanaondoka na mzee wake.
Kiukweli niliumia sana. Kwanza kuondoka kwake kukanifanya nipachukie ghafla Tanga. Basi kesho yake nikapiga simu nyumbani, nikaomba nauli nikatumiwa. Mamdogo alinisema sana, eti naondoka kisa tu Joel ameondoka. Sikujali wala nini. Kwanza BFF wangu alikuwa amesharudi Dar es Salaam. Nikaamua kurudi zangu tu, tukakiwashe huku tunasubiri matokeo. Niliondoka Tanga nikamkuta BFF wangu ananisubiri stendi. Ilikuwa furaha sana kuonana tena na shoga yangu. Basi akanikodia na taksi kabisa, tukatoka Shekilango hadi Magomeni kwetu. He, umenenipa Fina. Acha tu shoga yangu, Kenya pamoto hatari. Sema nini? Jiandae, kesho tunaenda Lugalo. Kwa Shempiza nini? Si ndio? Aha, wow. Jamani, hata sijapoa hata kidogo. Utapoa mbele ya safari shoga yangu. Pizza iwepo tu jamani, mimi sina baya. Anajua shemu wako, maana kanisisitiza kweli. Kaniambia uje na yule mpenda pizza. Basi mwambie kesho aongeze na vipaja vya KFC bwana. Nitamwambia. Kesho yake ilifika kweli. Shoga yangu akaja kunipitia nyumbani. Hapo tukaaga tunaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kumbe nampeleka shoga yangu kwa bwana yake. Tofauti na siku zingine, siku hiyo nilimkuta shemu yuko na rafiki yake. Mazingira yale yakawa sijayaelewa kwa kweli. Tuliingia, nikamkuta shemu yuko na mkaka mwingine, mtanashati tu. Tulitambulishwa ndio nikamjua kwamba anaitwa Renatus. Jinsi huyo Rena alivyokuwa ananitazama, nilijua tu kuna namna ipo ambayo sielewielewi. Kila nikiinua jicho nakuta ananitazama. Yaani, muda huo Fina anadeka tu kwenye kifua cha bibi wake, huku anashushia waini kama kawaida yake. Yule mkaka alinipa wakati mgumu sana siku ile. Yaani hata sikula vizuri pizza yangu na kuku wa KFC. Yote sababu ya macho yake. Ameyatupia muda wote kwangu. Nilijikuta naonjaonja tu pizza huku haikuwa kawaida yangu kabisa. Si muda Shem na Fina wakasimama wakatuaga wakazama zao chumbani. Mimi nilijua kinachoenda kutokea huko. Nikaongeza sauti ya muziki kwanza. Umesema unaitwa nani vile? Aliuliza yule Rena. Jamani, si nishakwambia naitwa Eva. Oh, Eva. Eva aliyetupa maumivu kwenye dunia hii. Hizo hadithi tu wala sio kweli. Sasa Adamu wako yuko wapi? Yupo. Nilimjibu makusudi ili aache kuwaza anachokiwaza. Renatus akaona haitoshi. Akahamia kwenye sofa nililokuwa nimekaa. Nilimkata jicho kali lakini akawa anajichekesha tu. Kwani wewe hutumii pombe? Unataka ninywe ili unifanye nini? Hamna, nimeuliza tu. Rudi ukakae kule tafadhali sana. Niliongea lakini kijana akawa mbishi. Bahati nzuri simu yangu ikaita. Hapo nilikuwa natumia Infinix. Imevunjika kioo. Mpigaji alikuwa Joel. Awe. Nilitabasamu nikapokea kwa mbwembwe nikatoka na nje kabisa. Niambie babangu. Niliongea kwa makusudi kabisa, nikapaza sauti ili asikie kwamba siko single. Kama kuna madudu anawaza basi aache kufikiria. Baada ya kumaliza kuongea na Joel nilirudi zangu ndani. Yaani ile naingia tu nikamsikia shoga yangu anapiga yowe huko chumbani. Halafu Renatus alikuwa amepunguza sauti ya muziki. Nakujua mume wangu, nakujua, hapo hapo baba, hapo hapo. Nakupenda sana. Nilijisikia aibu ila nikajikaza. Nikakaa, Renatus akawa anatabasamu tu huku anashika glasi yake ya waini. Akainuka tena na kunifuata kwenye sofa ambalo nilikuwa nimekaa. Unataka nini? Niliuliza kwa hasira. Nakutaka wewe mrembo. Unipeleke wapi? Kwenye mahusiano. Mimi na mtu wangu tafadhali. Usijali, mimi sina wivu. Mimi siwezi kuwa na wanaume wawili kaka, tafadhali. Renatus sijui ndo pombe au ni nini. Akashusha mkono na kunishika paja. Niliutoa akaurudisha tena. Nikautoa tena akaurudisha tena. Nini wewe? Nilitaka kumsukuma, akanivuta kifuani kwake. Nikataka kujitoa, lakini mikono yake ilikuwa na nguvu kuliko mimi. Mwanaume ni mwanaume tu.
Akanilaza kwenye sofa na kunikalia juu. Napiga kelele, niache, niache bwana, staki. Nilipaza sauti. Akachukua remote na kuongeza sauti ya redio. Haya, piga hizo kelele. Renatus alikuwa na nguvu yule kaka. Akaanza kunipapasa, aling'ang'ana kabisa hadi akaidaka shingo yangu na kuinyonya. Hapo nilishindwa kujizuia, hisia zilinipanda, hata sijui zilitoka wapi. Nikajikuta nimepunguza ubishi kabisa. Kijana naye baada ya kuona kwamba shingoni kuna udhaifu wangu, basi alikomaa hapo hapo. Alinyonya mpaka nikalegea kabisa. Nikaanza kuhema juu juu. Akaanza kunipapasa sehemu zingine. Alitoa chuchu yangu moja na kuanza kuinyonya taratibu. Niache, niachie basi. Nilijitahidi kuongea lakini sauti haikutoka na nguvu tena. Rena akajua tu kwamba ameniweza tayari. Akafungua zipu yangu ya suruali na kupenyeza mkono wake akagusa papuchi yangu. Nilikuwa nimeloa. Basi akatabasamu mwenyewe, akaona kwamba ameniweza. Niache basi. Sikuache. Niache bwana. Mimi sijawahi. Renatus alipagawa kabisa kusikia kwamba sijawahi kuseksi. Akapeleka kidole kuhakikisha na kuikuta ngome haijavunjwa kabisa. Du, alafu kweli eh? Niache sasa. Nitakupa chochote ambacho unakitaka cha kufanya wewe unipe bikra yako. Siwezi mimi. Niliposema vile, Renatus akaanzisha mashambulizi mapya. Akairukia tena shingo yangu. Nikaanza kuhema juu juu. Nguvu zikaniishia kabisa. Akaanza kunivua suruali. Hapo ndipo nilishtuka kwamba naenda kuliwa na mlaji ameshajua udhaifu wangu. Nilikataa, akanilamba shingo nikalegea. Subiri nivue mwenyewe. Hayo ndio mambo sasa. Haya, fanya hivyo, alisema akaniachia. Nikainuka huku na weweseka. Nilikuwa na hamu sana na tendo. Yaani kiu ya ngono ilikuwa juu kuliko kawaida. Vua mrembo, vua ni kuingize kwenye dunia ya mapenzi. Sawa baba, navua. Renatus alikiona kiu changu. Akaona kabisa kwa jinsi nilivyolegea nisingeweza kuchomoa kwenye mtego wake. Basi akaniacha nikasimama. Muda huo kweli kabisa nina hamu ya tendo, lakini mwanaume aliyestahili bikra yangu alikuwa ni Joel tu. Nilifanya kama navua vile. Kilichofuata kijana aliona manyoya tu ya kuku. Kuku mwenyewe alikuwa ameshakimbia zamani sana. Breki niliipiga nje ya geti, huku kiatu changu kimoja kikiwa ndani. Simu na vingine vyote niliacha ndani. Nikatoka mimi kama mimi tu. Si muda Fina akaja na kunikuta nimekaa nje ya geti. Alikuwa amekunja sura kama kamaindi hivi. Saa mbona uko huku nje na wewe? Oho, kwa hiyo unataka nibakwe au? Hivi mtu mzima wewe unabakwaje sasa? Kenge wewe, unatoka huko ndani tuondoke au niondoke zangu mwenyewe? Eva ni shut up Fina. Yaani kumbe unahusika na hili jambo. Mmepanga wewe na hao wapuuzi wenzako. Mmepanga wewe na hao wapuuzi wenzako eh? Kwamba leo nije hii nibakwe, si ndio hivyo? Ila Eva jamani, Rena ana pesa yule, achana huyo Joeli wako. Hujui hata mapenzi ni nini. Kwa hiyo huwezi kunishauri kitu kabisa kuhusu mapenzi. Wewe unachojua ni kudanga tu. Kwa hiyo danga, niachie maisha yangu. Fina, hujui hata mapenzi ni nini. Kwa hiyo huwezi kunishauri kitu wewe kuhusu mapenzi. Wewe unachokijua ni kudanga tu. Kwa hiyo mama, endelea kudanga, niache na maisha yangu. Nilisema huku nataka kuondoka. Sasa unaenda wapi? Kwetu. Basi nisubiri. Fina aliingia ndani, si muda alitoka na gari lao eti wanisindikize. Mimi nilisogea, nikachukua pochi yangu, nikabolti boda, nikaondoka zangu. Nimefika nyumbani tu, kwanza nikajifungia chumbani kwangu. Nilikuwa nawaza, ingekuwaje kama ningebikiriwa siku ile? Ningemwambia nini Joeli wangu? Niliwaza sana kwa kweli. Machozi yalinitoka, nikajikuta na mlaumu sana shoga yangu anayeendekeza pesa kuliko hisia. Nilichukua simu yangu nikampigia Joeli wangu huku nalia. Eva, una nini lakini? Joel, Niambie mpenzi wangu, umepatwa na kitu gani? Hivi ikitokea nimekuchiti, utanisamehe kweli? Baby, I know, najua huwezi kunichiti. Naomba usiwaze hayo. No, tell me, ikitokea utanifanyia nini? Binafsi najua huwezi. Huwezi kunichiti, labda si kwa akili yako. Nakupenda Joel wangu. Nakupenda mno. Nakupenda pia, please, usilie basi. Joel, usinichiti. Siwezi mimi, niamini, mimi sio mwanaume wa hivyo. Nilimaliza kuongea na Joel kidogo, nikawa nimepata faraja. Punde ikaingia message kutoka kwa Fina. Yaani wewe huna akili, pumbavu kabisa. Na ushoga kati yetu umekufa. Usinijue kabisa, siwezi kuwa na ushoga na mtu mshamba kama wewe. Baada ya kusoma ile message nilitabasamu. Hata mimi sikuona sababu ya kuendelea kuwa na rafiki anayeweza kuniuza kwa mwanaume tajiri. Nikamjibu huku roho yangu ikiwa nyeupe kabisa. Kwa hiyo tunauzika lini huo ushoga? Na vipi tuwaalike watu kwenye 40 au unasemaje? Eti shoga yangu wa zamani. Watu wale pilau au maharage na maandazi. Mbwa wewe, utanikumbuka tu, subiri. Sawa, wewe si ni Yesu bwana. Kuanzia hapo sikukanyaga kwao wala yeye hakukanyaga kwetu kabisa. Mama alishtukia, akahisi tu kwamba kuna kitu kati yetu. Akawa ananiuliza, namwambia kwamba yuko busy. Basi ananyamaza, ila akawa na wasiwasi. Wakati huo sikuhisi kabisa kupungukiwa kitu. Joel alikuwa kila kitu kwangu. Nilimpenda sana. Kila alipokuwa free alinitafuta tunachati. Tukawa tunaongea, tunapigana video call. Ni kama vile aliziba pengo la Fina. Hatimaye matokeo yalitoka nikiwa nimefanya vizuri tu. Nilikuwa na division 2 huku shoga yangu akiwa na division 1. Yaani japo na mambo yake meusi lakini alikuwa na akili hatari. Basi mimi sikujali mambo yake. Baada ya hapo sikuwa nafikiria chuo kingine zaidi ya UDOM. Mama alinisihi sana niende UDSM, lakini nikagoma kabisa. Nilitaka kwenda Dodoma. Yote ni sababu ya kuwa karibu na mpenzi wangu ambaye sasa atakuwa mwaka wa pili na mimi nakuwa mwaka wa kwanza. Siku hiyo nikiwa zangu nyumbani tayari nishajaza fomu ya maombi ya kujiunga na chuo, mara ghafla mlango wangu ukafunguliwa. Akaingia shoga yangu Fina. Alikuwa amependeza sana. Yaani rangi yake ilikuwa inang'aa. Kichwani alisuka nywele za gharama sana. Nikasema moyoni, kweli kudanga kunalipa. Jamani Eva, usiniangalie hivyo. Nimekuangaliaje kwani? Sikia, mi nimekuja tuongee shoga yangu. Unajua mi nakupenda shoga yangu. Na zile zilikuwa hasira tu. Hivi wewe kweli ulipaswa kuwa na hasira au mimi ndo nilitakiwa kukasirika? Nisamehe shoga yangu, niliteleza mimi jamani. Makubwa. Jamani Eva, nisamehe. Sasa tushauzika ushoga, tunaufufuaje? Eva, nini lakini? Mimi niko hapa kuyajenga na sio kubomoa. Niliteleza kweli. Sijakufanyia vyema. Shoga yangu aliongea mpaka akajikuta anataka kulia. Eti kiukweli? Kiukweli mi bado nilimpenda. Nikamwonea huruma, nikamsamea akaisha. Kimbembe kikaja pale, anaanza kujiongelesha mambo ya chuo. Yeye alijua mimi naenda UDSM, maana ndo yalikuwaga mawazo yetu. Lakini mimi nilishabadili mawazo. Nataka kuwa karibu na mpenzi wangu. Yaani unajua nini Eva? Pale UD pale, kwanza nataka tuwe piskali za moto. Unajua sisi hatujazaliwa mkoani. Sisi ni boni hia hia. Yaani tutaingia kama wenyeji, mitupio kama yote, ama nini? Fina, usijichoshe shoga yangu. Kwa nini sasa jamani? Mimi nakupa mikakati ili tusiingie kizembe. Mimi siendi UDSM shoga yangu. Nilisema, shoga yangu akapigwa na butwa. Kuna wazo likaja kichwani, akajikuta anashika kichwa. Oh no, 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 no Eva. Usiniambie kwamba hiki ninachokiwaza ndo cha kweli. Yes, ni kweli. Eva, unaenda UDOM? Yeah. He, yani Joel ndo amekubadilisha kiasi hiki? Unawezaje kwenda chuo sababu ya mwanaume? Akikuacha, si utakichukia iko chuo wewe? Unanijua Fina. Kitu nikikiamua huwa sijutii.
Ui jamani, Mungu jamani, mfumbue macho huyu dada jamani. Akufumbue wewe shoga yangu, siku moja umpende mtu bila sababu, bila pesa, bila mali, bila chochote, halafu uone kama hatutaongea lugha moja. Aliongea maneno yote, akajaribu sana kunishawishi nichague UDSM, lakini haikuwa rahisi kwangu kukubali. Tayari nilishafanya maamuzi. Fina akaamua kuondoka zake huku amenuna tena. Siku tatu mbele Fina akarudi na kuniambia kwamba ameamua kunifuata Dodoma. Kwa hiyo wote tutasoma chuo kimoja. Nilifurahi sana kwa kweli. Huko sasa nitakuwa na watu wawili. Nitakuwa na mpenzi wangu na shoga yangu wa karibu. Fina akarudisha urafiki kwa kasi. Tukarudi tukapendana kama ilivyokuwa zamani. Akawa anakuja kwetu na mimi naenda kwao. Siku zilisogea huku mahusiano yangu na Joel yakizidi kupamba moto. Tuliwasiliana mara kwa mara. Kuna muda mpaka Fina akawa ananilaumu eti kwamba simpendi tena kama zamani. Akasema kwamba mimi nampenda zaidi Joel. Tulichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma. Tukafanya maandalizi yote. Kwangu ilikuwa ngumu kidogo sababu baba alikuwa ameyumba kidogo kwenye biashara zake. Wazazi walipambana sana kuhakikisha kwamba anaenda chuo. Fina alikuwa na dunda tu, maana madanga yake alimwezesha. Hivyo hakuwa na stress kabisa kwenye mahusiano. Kuna vitu vingine nilishindwa kabisa kuvitimiza. Fina akanisaidia, japo alinisema sana na kunisimanga eti mzuri alafu nakuwa na mpenzi maskini. Lakini mimi sikuwa na jinsi. Iliniuma, lakini sikuwa na jinsi. Baada ya vuta nikuvute, hatimaye tulisafiri kwa basi kwenda mkoani Dodoma. Tukapokelewa na Joel aliyekuwa mwenyeji wetu. Vile tulikumbatiana ilionyesha kabisa kila mtu alimmisi sana mwenzake. Nilimwona rafiki yangu alivyonuna, yani hakumpenda kabisa Joel wangu. Mimi sikujali, Joel akamsalimia kisha akatuongoza kutusaidia mambo mengi sana pale chuoni. Alitufanya tuelewe mazingira, kuyaishi kwa muda mfupi sana. Masomo yakaanza huku Fina akipambana sana kuhakikisha kwamba mimi na Joel tunaachana. Siku hiyo nilikuwa zangu hostel nimetulia, ghafla akaja Fina akaniamsha. Wewe, Kelvin na Rena wako Dodoma, wanasema twende tukawaone. What? Yaani bado unataka unipeleke kwa yule mbakaji wako, si ndio hivyo? Hapana. Eva, hayo mambo yashapita, lakini kwako sio kwangu. Fina alinibembeleza sana, nikakataa kabisa kwenda kuonana na Renatus. Nilihofia tu anaweza kunifanyia mchezo mchafu, halafu nikajuta. Fina aliondoka kwa hasira. Siku hiyo alilala huko huko, akarudi asubuhi na kunikuta mimi najiandaa kwenda darasani. Shika, hiyo ni zawadi yako. Alinirushia kibunda cha pesa. Imetoka kwa nani? Renatus. Alisema muda huo anavua nguo zake kaingia bafuni. Mimi nilikaa kuhesabu zile pesa. Ilikuwa ni milioni 1. Nilishtuka, nikatetemeka. Niliwaza kwamba nizikatae zile pesa, lakini nilikuwa napitia hali mbaya sana kiuchumi. Basi nikazitia kibindoni na kuingia zangu darasani. Huo ukawa mwanzo wa kuwasiliana na Renatus na ukaribu sasa ukaanza. Kijana akajitahidi sana kunivuta, japo kiukweli moyo wangu ulikuwa kwa Joel. Wakati ule ndio nikaanza kuona kabisa lolote linaweza kutokea. Nikawa natamani sana kumpa bikira yangu Joel ili aitoe, ili hata siku nikimchiti nisije nikagundulika kirahisi. Nikawa najaribu sana kumtega Joel, nikienda kwake na kaa hasara hasara, ili mradi tu aitoe bikira yangu niwe na amani. Nilihofia sana nguvu aliyokuwa anaitumia Renatus akinivuta kwake. Ilikuwa ngumu sana kumkataa. Alinispoili vibaya sana. Pesa tu anazozitumia mpaka nikajikuta benki na miliki zaidi ya milioni 6. Na hapo hajanigusa kabisa. Joel naye hakuwa akichangamka kabisa yani. Kila nikienda kwake anaishia tu kunishikashika, mabusu tu ananiacha. Nilikuwa naboreka maana najua kabisa siku akijua sina bikra ataniacha. Na huku mimi nampenda yeye. Na Renatus naye niko naye kwa ajili ya pesa tu. Nilikuwa sijui kama Renatus ameshajua mimi ni bikra. Kumbe shoga yangu alikuwa ameshayazagaza huko muda mrefu sana. Pengine ndio sababu Renatus amekomana mimi kwa muda mrefu, sababu anaitaka bikra yangu. Baby, mwezi wa 6 tarehe 6 ni birthday yangu.
Nahitaji zawadi kutoka kwako. Ilikuwa ni message kutoka kwa Renatus. Zawadi gani jamani Rena? Bikra yako. Sikuwa najua kama Renatus anajua mimi ni bikra. Ina maana kwa akili ya haraka haraka tu najua yote aliyokuwa anayafanya kwangu ni sababu alikuwa anautaka usichana wangu. Niliweka simu pembeni kwanza, nikaanza kutafakari. Bikra ni moja tu na special kwa mtu mmoja. Sasa mimi hapo tayari nina watu wawili, wote wanataka bikra yangu. Binafsi nilimpenda sana Joeli na ndiye nilifikiria kumpa bikra yangu. Lakini sasa huyu Renatus ananisaidia vitu vingi, hasa vya chuo. Kiukweli ukiangalia tu kwa hali ya kawaida, kama asingekuwa yeye sijui ingekuwaje. Sababu mzee wangu kazi zake zinazidi kuyumba siku baada ya siku. Nikiwa nawaza, Fina akaingia akiwa ametoka kuonana na bwana wake. Huyo ni bwana mwingine ambaye alimpata hapo hapo Dodoma. Alishuka na kimfuko cha pizza akaniwekea. Baby, kazi ni kwako, alisema akaniwekea pizza mezani. Anajua ni chakula ambacho mimi nakipenda sana. Lakini alishangaa kuona sina raha. Nilikuwa namtazama kwa huzuni. Eva, kuna nini tena? Kwa hiyo wewe ulimwambia sio? Mbona sikuelewi? Kumwambia nani na nini? Ninajua ni wewe. Sawa, ni mimi. Haya, niambie, nimemwambia nani na nini nilichokisema? Umemwambia Renatus kwamba mimi ni bikra. Oh, sasa hapo kuna ubaya gani? Ni lazima ajue anachoenda kuvuna kwako. Maana isiwe anapanda tu, anapanda tu. Ujue kabisa kwamba mtu akipanda anategemea kuvuna. Fina, hii bikra ni yangu. Ninampa mwanaume ninayemtaka mimi. Sijui unanielewa? Ni Joeli eh. Nakuuliza wewe ni Joeli? Hayakuhusu. Yananihusu Eva. Bila Renatus ungekuwa wapi? Eh? Unajua anavyojitoa kwako wewe. Unavaa, unakula, unapata kila unachokitaka na anakujali kwa kila kitu hapa chuoni. Sijamuomba mimi wala sikuomba kusaidiwa. Oh, una kiburi sasa eh. Unadhani hayo maneno matamu anayokuambia Joeli yatakushibisha? Yatakulipia stationery hayo? Yatakupa chakula na mavazi? Haya, endelea kujidanganya. Sijui ni lini utapata akili ndugu yangu. Kupata akili ndo kudanga eh. Kwa hiyo wanawake wote wanaodanga ndio wenye akili. Kwa hiyo unanitukana Eva. Ah, utajua mwenyewe bwana. Sasa baki na huyo Joeli, utajua mwenyewe. Tena ushanchefua hapa, naondoka zangu. Fina alikasirika, akaaga, akabadili nguo na kuondoka zake. Mimi sikujali. Muda huo nikampokea message ya Joy, basi moyo wangu ukatulia kabisa. Kiukweli kuna muda hata mimi nilikuwa naona kabisa bila Rena ningeteseka sana. Maana huyo Joeli mwenyewe anaishi maisha magumu sana ya chuo. Yaani japo kwa wanajiweza, lakini ni kama vile wamemtelekeza. Ajipambanie mwenyewe kama mwanaume. Kuna muda huwa anamtumia mimi pesa ili maisha yake yaendelee. Fina alipotea siku kama tatu. Na vile UDOM ni kubwa na tunasoma tofauti, basi yeye alikuwa anaingia darasani kwake kisha anarudi alipokuwa. Siku ya 4 akarudi nyumbani akiwa na tabasamu. Hadi nikashangaa. Nikajiuliza kwamba kuna nini? Mbona shoga yangu amechangamka vile? Yaani kaja kama hatujagombana vile. Shoga yangu nimekumisi. Nipo. Usinune basi, yashapita yale. Mimi ni pacha wako ujue. Alisema huku ananitekenya. Ah, niache bwana Fina. Nikuache na nani sasa? Wewe ndo shoga yangu. Fina, niache bwana. Ah, nini sasa? Nilijikuta nacheka tu mwenyewe. Basi ghafla tu tukaanza kucheka na kusahau kabisa yaliyotokea. Fina akanipigisha stori za madanga yake, jinsi alivyoyapanga. Nikaishia kucheka tu. Siku hiyo Joel aliniita kwenye geto. Basi nikajiandaa hapo, nikaoga huku nawaza kwamba ameniitia nini bibi wangu. Nilidhani anataka kunikula. Kwa hiyo nikamwandaa mliwaji vizuri kabisa ili awe msafi. Safari kwa Joel eh. Fina, hebu niache basi. Kuna vijana wana bahati jamani humo duniani. Muache mume wangu bwana.
Oh, mume. Kumbe na ndoa mshafunga huko geto. Si hata hatuna habari shoga yangu. Ah, utajua mwenyewe bwana. Ila Eva, ujue wewe ni mzuri sana. Yaani wakisema top 5 ya piskali za maana hapa chuoni, na wewe ukosi shoga yangu. Kwa hiyo nifanyeje? Ishi Eva, uzuri unaisha ujue. Kwani nimekufa sinaishi? Haki ya nani? Siku ukipata akili wewe, nitafanya sherehe. Niliondoka kuelekea kwa kipenzi changu Joel. Siku ile nimeingia tu namkuta yuko ndani ya boksa. Nikasema leo kijana amedhamiria kabisa. Basi nikafurahi. Nikajua siku hiyo ananiondolea huu uzito ambao nilikuwa nao ili mwisho wa siku niishi kwa amani. Joel alinidaka na kunilaza kitandani. Siku hiyo ilikuwa tofauti kabisa. Joel alikuwa hataki maongezi na mimi. Hata mimi hayo maongezi sikuyataka kabisa. Ndimi zetu zikasuguana. Hapo nikaanza kuchezewa mtoto wa kike. Nimeshikwa huku mara kule, mara hapa, mara hivi. Basi mimi nikawa hoi. Nikaona kijana yupo serious, anataka kunikula. Hapo ni baada ya kunivua nguo zangu zote, nikabaki mtupu. Nikafurahi kwamba naenda kubomolewa ukuta na mwanaume ninayempenda. Wapi sikuguswa siku ile. Wapi Joel hakupatembelea. Mwili mzima akautambaa taratibu kwa mwendo wa konokono. Nikajikunja binti wa watu. Kijana alikosa huruma kabisa. Yaani akaniinua na mikono juu mwendo wa mateka. Hapo akawa ananyonya chuchu zangu na kushuka kwenye paja langu anatia ulimi wake wa moto. Ah, baby, no. Baby. Kelele za chura hazijawahi kumzuia tembo kunywa maji. Ndio kwanza Joel alisikia sauti yangu kama mziki mtamu ambao unamuhamasisha kuendelea kunifanyia ufundi wake. Baby, usiniache leo. Sikuache mpenzi. Usiniache baby. Ah, nasikia raha. Kijana Joel kama kawaida yake, baada ya kumaliza makeke yake yote, akantanua miguu yangu, akaingia kati kisha akatelemka chini. Hapo nikajua tu kinachofuata ni ulimi. Oh baby, no. Ah, no baby. Yo. Jamani. Ah, tamu mume wangu. Tuishi wote Jo, nakupenda mimi. Unanipenda kweli? Ndiyo, sana. Sana eh? Sana baby, nasikia raha. Nilishindwa kuvumilia. Ulimi wa Joe kwa juu ulinipagawisha sana. Nikajikuta nimevunja dafu moja zito sana. Joel akanitazama usoni muda huo na hema kwa kasi. Basi kwa aibu nikajifunika macho yangu. Muda huo namwangalia kwa aibu aibu huku naibaiba. Nikamwona Joel anavua boksa yake, dude lake kubwa hadi nikaogopa. Lakini sikuwa tayari mechi iahirishwe siku ile. Nilitaka kuwa huru. Joel akaushika mdude wake mkubwa. Baby, kubwa. Wewe si umefumba macho? Unaonaje? Naona. Kwa hiyo tuache. Eti, si ni kubwa tuache? Hamna, weka tu baba. Sawa, nakuwekea taratibu. Aya, usizamishe yote, nasikia inauma. Hata haiumi. Taratibu kijana Joel akaanza kunisugua kwa juu na ule mdude wake mkubwa. Muda huo nasikia raha sana. Ilikuwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu kuguswa na kiungo cha mwanaume kwenye ikulu yangu. Ghafla simu ya Joel ikaita. Mara ya kwanza akaipotezea. Ikaita tena, akaishika. Nikaona amekurupuka na kuniacha kitandani. Poa chapu mwanangu, shukran. Joel alisema ile kauli, halafu akakata simu. Nikaona amevuta boksa yake akaivaa. Muda huo namshangaa najiuliza kwamba anataka kufanya nini. Mara akavuta suruali, nikashindwa kujizuia. Joel. Naam. Unaenda wapi sasa? Je, nini kitaendelea? Usikose kusikiliza na kufuatilia simulizi nzuri ya Utata wa Bikra.